بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس الأول: السنة الأولى من الهجرة، بناء المسجد الشريف، بدء الأذان، أذان فجر رمضان، أذان الجمعة. درس ya kwanza, الدرس الأول، darasa ya kwanza, binau almasjid alsharif, kujengwa msikiti mtukufu, na kusudia almasjid an-nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliopo Madina. Badu al-adhan, kuanza adhana, adhanu al-fajri, adhana ya alfajiri, adhanu al-jum'a, adhana ya Ijumaa. Haya ndiyo mambo ambayo atayagusia katika vipengele hivi sita vya darasa ya leo. Anasema almuallif: fi sanati alula min alhijra, katika mwaka wa kwanza tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea Makka kwenda Madina. Bana rasulu sallallahu alayhi wasallama masjidahu sharif, aliujenga Mtume sallallahu alayhi wasallam msikiti wake mtukufu. Fi sanati alula min alhijra, katika mwaka wa kwanza hijiria. Bana rasulu sallallahu alayhi wasallam masjidahu sharif, aliujenga Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wake mtukufu. Waqad amila fihi binafsi, alifanya kazi na alifanya kazi katika ujenzi huo yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Waqad amila fihi, amefanya kazi katika msikiti huo, yani katika kutengeneza, katika shughuli za ujenzi, binafsihi, kwa nafsi yake. Liyuraghiba almuslimina fil amal, ili apate kuwapendezesha Waislamu, kuwapa raghaba Waislamu katika amal, katika kazi. Wafiha, na katika mwaka huo huo, shuria al-adhan, iliwekwa adhana, iliwekwa sheria ya adhana. Liyunabbiha alghafila, ili ipate kumtanabahisha aliyeghafilika. Liyunabbiha alghafila, ili imtanabahishe mwenye kughafilika. Kama mtu ameghafilika kwamba wakati wa swala umeingia, basi akisikia adhana atatanabahi. Wayudhakkira sahi, na kwa ajili ya kumkumbusha, na ili amkumbushe mwenye kusahau. Liyunabbiha alghafila, ili imtanabahishe aliyeghafilika. Wayudhakkira sahi, na imkumbushe aliyesahau. Liyakuna lijtimau amma, liyakuna lijtimau amma, ili mkusanyiko uwe mkusanyiko ni wenye kuenea, yani kwa watu wote, watu wote waweze kuhudhuria katika sala ya jamaa. Wazada Bilal fi adhani subhi, na alizidisha Bilali katika adhana ya subhi, as-salatu khairun minan naum, alizidisha as-salatu khairun minan naum. Marratayn, mara mbili. Fawafaqa alaiha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, akawafiki kwenye ziada hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia ziada hiyo ya Bilal akaikubali, akawafiki katika hilo, akakubali suala la kusemwa as-salatu khairun minan naum katika adhana ya alfajiri, na ilikuwa ikisemwa mara mbili. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni sunnatun taqririyatun, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo limefanyika mbele yake akalikubali. Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ya'muru fi fajri ramadhana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha katika alfajiri ya mwezi wa Ramadhani. Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya'muru fi fajri ramadhana, anaamrisha katika alfajiri ya Ramadhani biadhanaini, adhana mbili. Awwaluhuma, kitako utasema hivyo, au awwalihima, kwa ni badal, badalu al-ba'd min al-kull. So biadhanaini, badali ya biadhanaini, kwa ni majrur fi mahali jari au majrurun bil ba. Kwa hiyo awwalihima, ya kwanza yao katika hizo mbili. Yunabbahu bihi alghafilun, utanabahishwa kwayo walioghafilika, au annaimun, walghafilun, wenye kughafilika. Hatta yatanabahu lissahur, ili wapate kutanabahi, wapate kuzinduka kwa ajili ya kula daku. Wathani lissalah, na adhana ya pili kwa ajili ya sala. Wa kana adhanu aljum'a wahida, na ilikuwa adhana ya Ijumaa ni moja tu. Wa kana adhanu aljum'ati wahida, na ilikuwa adhana ya Ijumaa ni moja. Min ahdi rasuli sallallahu alayhi wasallam ila khilafati Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, mpaka kutoka zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka ukhalifa wa Abu Bakar na Umar. Wa kana adhanu aljum'ati wahida, na ilikuwa adhana ya Ijumaa ni moja. Min ahdi rasuli sallallahu alayhi wasallam, tangu zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila khilafati Abi Bakr wa Umar, mpaka ukhalifa wa Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Awwaluhu idha jalasa al-imamu ala al-minbar wa kana ala babi al-masjidi, mwanzo wake ni pale atakapokaa imamu kwenye mimbar. Imamu akishapanda kwenye mimbar akitoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha akikaa muadhin anasimama anaadhini. Wa kana ala babi almasjid, na ilikuwa inafanyika inaadhiniwa kwenye mlango wa msikiti. Wazada Uthmanu radiyallahu anhu al-adhan athani, akazidisha Uthmani radiyallahu anhu adhana ya pili, bisababi kathrati nnas, kwa sababu ya wingi wa watu. Bisababi kathrati nnas, kwa sababu ya wingi wa watu. Walamma tawalla Hisham ibn Abd al-Malik ja'ala al-adhana bayna yaday al-khatib fahuwa bid'atun la ma'na laha, idh al-adhanu nida'un ila as-salah ومن كان خارج المسجد لا يسمع هذا النداء. Katika taaliqi ya chini. Almuhimu ni kwamba kuna vipengele kama sita vinahitaji maelezo. Kwanza, suala la ujenzi wa msikiti mtakatifu wa Madina, Almasjidu Nabawi. Madina pale palipokuwa na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapakuwa na msikiti kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa kwanza kujengwa kule Madina ni ule msikiti wa Quba. Watu wa Quba walijenga msikiti pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, alipohamia kutoka Makka, akaweka kambi pale kiasi fulani. Kwa hiyo mpaka alipohamia katika mji wa Madina Alipoingia ndani ya mji wa Madina, katika mambo ya kwanza kabisa kufanya ni ujenzi wa msikiti. Kitu cha kwanza alichokifanya, alinunua ardhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikanunuliwa ardhi, walitaka wenyewe kujitolea bure, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akalipa. Eneo lile likanunuliwa, palikuwa na mitende ikakatwa, na palikuwa na makaburi ya washirikina yakafukuliwa, kwa sababu haifai kujenga misikiti katika makaburi au kuyaweka makaburi msikitini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichofanyika, yakafukuliwa yale makaburi ya washirikina, pakasafishwa vizuri, kisha msikiti ukajengwa pale. Faamara bilquburi wa kana fihi quburu lilmushrikina wa ba'dhu hufar wa nakhl, faamara bilquburi fanubishat wa bilhufari fasuwiyat wa binnakhli faquti'at, thumma amara biittikhadhi al-labni fattakhadha wa shara'u fil bina'i bihi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuinunua ardhi ile ambayo ilikuwa ikimilikiwa na mayatima wawili walikuwa wakilelewa na As'ad bin Zurara, aliwaita wale vijana akazungumza nao, wale wakasema sisi tutakupa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, bali nitainunua kutoka kwenu. Kwa akanunua kutoka kwao, watu wakafanya utaratibu wa kusafisha eneo lile, makaburi yakawa yameondolewa, mifupa ikaondolewa pale, pakajengwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikawa watu wanajenga msikiti na huku wakisema Allahumma la khaira illa khairul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Maneno kama haya Allahu a'lam, lakini pia alizungumza katika siku ya vita vya Khandaq, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, la aisha illa aisha al-akhirah faghfir allahumma al-ansara wal muhajira. Rajazi. Kwa hiyo kwa hili inaonyesha ya kwamba nafasi ya msikiti ni kitu muhimu sana katika sehemu ambayo Waislamu wanaishi. Ni jambo la muhimu, na katika mambo ya mwanzo kutangulizwa watu kuangalia kwanza mahali pa kuswali swala za jamaa na swala za Ijumaa. Kadhalika pia hadithi au habari inatuonyesha kwamba yafaa mahali ambapo asili yake ilikuwa ni makaburi kisha yakaondolewa kujengwa msikiti, hilo linafaa, lakini maadamu yapo haitafaa. Kadhalika mahali ambapo athari ya makaburi yamefutika kabisa, zamani yalikuwepo alafu yakafutika yakawa hakuna athari, pia mahali hapo patafaa. Ama athari bado ipo na yanaonekana haya hapo, havikutani vitu viwili hivyo, kama vile tanwini ya alifu na lam hazikai mahali pamoja. Ikiingia alifu na lam, tanwini yakimbia; ikiondoka alifu na lam, tanwini yarudi. Kwa hiyo kadhalika haifai kukusanya baina ya almasajid walqubur katika sehemu moja. Kadhalika baada ya msikiti wa Mtume صلى الله عليه وسلم kujengwa, pana maelezo marefu namna msikiti ulivyojengwa na watu walivyojitolea na Mtume صلى الله عليه وسلم alivyoshiriki, lakini kwa ufupi msikiti ukajengwa. Tutakuja kuzungumzia mara nyingine masala ya msikiti wa Madina namna ulivyokuwa na tausiati zilizofanyika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojenga msikiti wake ulivyokuwa, aina ya msikiti ulivyo, nyumba zake zilipokuwa, milango ya msikiti, hivyo hivyo imekwenda mpaka baada ya kufa yeye, msikiti ulivyotanuliwa katika zama za Umar, katika zama za Uthman, imekwenda hivyo hivyo mpaka katika zama za Bani Umayya, Na baada ya hapo kaburi kuingizwa katika msikiti. Tawassuati hizo zilizotokea au tausiati. Na baada ya hapo na baada ya hapo kila siku ikawa ina tatawurati mbalimbali na mpaka msikiti ulivyo hivi sasa, msikiti wa Madina. Kuna haja ya kuieleza hilo kwa wakati wake, kwa wasaa, kutokana na makana na nafasi ya msikiti huu. Jambo jingine ambalo limetajwa katika darasa hii ni namna adhana ilivyowekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka ushauri masahaba zake, watafanya nini? Kuna baadhi ya watu wanapinga kwamba haiwezekani, swala la adhana ni jambo la wahi, hakuna kutaka ushauri, hakuna hivi. Yuko mshia mmoja anaitwa Jaafar Subhani, ameandika kitabu katika masala haya akipinga, lakini apinga hivyo hivyo kishia, na kuna vitu amevizungumza vingi vya uongo ambavyo vinahitaji kutolewa maelezo vile vile. Lakini wanataja, wanasema haiwezekani, itakuwaje jambo hili, jambo la wahi, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akae atake ushauri kwa watu. Hawajui kwamba miongoni mwa taratibu za kisheria pia vile vile kuna mambo ya ushauri. Alladhina, asemaje Allah tabaraka wa taala pale katika alladhina istajabu lirabbihim wa aqamu as-salata wa amru wa atu zakata, sio? Ha? La, anasema aqamu as-salata, kuna wa atu zakata. Aqamu as-salata wa amruhum shura bainahum, wale ambao wameitikia Allah, alladhina istajabu lirabbihim, katika sura ash-Shura, sio? Kadhalika washawiruhum fil amr, watake ushauri wao katika jambo. Na kuna mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka ushauri masahaba zake, pamoja na kwamba aweza kukata jambo likawa hiyo ndiyo sheria. Kuna mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekata moja kwa moja, ni mengi tu katika sheria, akawa ni sheria, watu wametaka hawakutaka, ndio hivyo. Lakini pia yapo mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuamua hutaka ushauri, alikuwa akiwazoesha hivyo masahaba zake, na hii ni sehemu katika malezi. Kisha lile linaloafikiwa ndilo linalofanyika. Kwa hiyo katika mambo ambayo aliwataka ushauri, na ni jambo likawa sheria sasa, ni wahi min Allah, kwa sababu uliomwamrisha ataka ushauri vile vile ni wahi, na kuwapongeza pia vile vile watu ambao hukaa wakashauriana. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye washawiruhum fil amri, watake ushauri wao katika jambo. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishauriana na masahaba zake nini afanye, na watu wanampa ushauri. Kwa hiyo akawataka ushauri, kitu gani tufanye ili tukusanyike sisi. Kuna ambao walitoa ushauri wakasema, ya Rasulullah, wakati wa swala ukifika tupandishe bendera, tafute bendera yetu ya Uislamu, wakati wa kuswali ikifika bendera yapandishwa. Sasa mtu yuko huko mbali atajuaje kama bendera imepanda? Hilo likakataliwa. Wengine wakasema tuwashe moto, tuweka sehemu ya juu tunawasha moto unawaka, watu mtu akiwa moto ule umewaka, wakati wa swala umefika dhuhuri. Sasa hilo akalikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakatoa ushauri kwamba tupige parapanda, tarumbeta, buq wa jam'uhu abwaq, lipulizwe tarumbeta, yapigwa tarumbeta vizuri kabisa, walioko mbali watasikia kwamba tarumbeta hilo, kama tafalu lyahudi, kama walivyokuwa wakifanya Mayahudi wao. Hilo likakataliwa, haiwezekani kupiga tarumbeta tukawaiga Mayahudi. Wengine wakatoa ushauri wakasema basi tuweke kengele, kama tafalu nasara, kama wanaofanya manasara, ikifika wakati wa kuswali tutagonga kengele, ngee, taibu swala sasa. Hilo likakataliwa. Wengine wakasema basi tupige mbiu, awekwe mtu mwenye sauti aite watu, Likaafikiwa jambo hilo. Kisha bwana Abdullah ibn Zaid wakati alikuwa amekaa amepumzika baina an-naim wal yaqdhan, baina ya kuwa ni mwenye kulala na yuko macho, usingizi wa maghamghamu, sio hayuko katika usingizi mzito wala katika hali ya umacho, akajiliwa na mtu na alikuwa ni malaika, akamfundisha sehemu katika adhana. Akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeona maneno kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakubali. Kwa hiyo ni sunna tayari, sio rai ya mtu, yeye amepitia, lakini sunna tayari kwa kuwa imekubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaitwa sunnatun taqririya. Kwa hiyo akamwambia mfundishe Bilali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innaha la ru'ya haqq, hii ni ndoto ya kweli, lakini laqinuhu Bilala, mfundishe Bilali. Aliposikia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema wallahi raaitu mithla, hata mimi nimeota mfano wake. Kwa hiyo akafundishwa Bilali kwa sababu Bilali alikuwa na sauti kubwa, na hii ndio katika sifa za muadhin, anatakiwa awe na sauti kubwa, na akiwa na sauti kubwa nzuri pia ni aula. Sio muadhin sauti kidogo watu hawasikii, anatakiwa na sauti kubwa wakati wa adhana ili sauti ifike mbali. Kwa hiyo jambo likaenda namna hiyo. Sasa Bilali akawa amefunzwa adhana, alfadhi za adhana, akawa anaanza kuadhini. Lakini katika adhana ya alfajiri, adhana ya kwanza, kuna khilafu nyingi, maelezo marefu tutakuja kuieleza mara nyingine katika vitabu vya fiqh tukifika katika milango ya adhana. Kuna maelezo ya kwamba wengine wanasema ni adhana ya pili, sio adhana ya kwanza, au ile adhana ya kwanza ile haisabiki kwa sababu ni nje ya wakati, kwa hiyo ya kwanza ni ile ndani ya wakati. Ala kulli hali kuna maelezo kama hayo na khilafu baina alulama kuhusiana ni ipi adhana ya kwanza na ipi ya pili. Lakini kwa ufupi ni kwamba Bilali alikuwa anaadhini adhana ya kwanza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kwamba Bilali anaadhini usiku. Kwa idha adhana al-Bilal, idha adhana Bilal fakulu, au inna Bilala yuadhinu bilailin, Bilali anaadhini usiku. Kwa hiyo mkimsikia Bilali kuleni. Na Ibn Ummi Maktum alikuwa akiadhini wakati alfajiri ishaingia, kwa sababu alikuwa ni a'ma. Kwa hiyo Bilali yeye katika adhana yake akawa anaongeza as-salatu khairun minan nawm, na muadhin akisema as-salatu khairun minan nawm, na wewe utasema hivi as-salatu khairun minan nawm, hakuna maneno mengine. Hiyo itakuwa ndio umesema mfano wa alivyosema muadhin. Illa katika hayya ala taim utasema la haula wala quwwata illa billah. Kadhalika neno hili as-salatu khairun minan nawm, Mshia Jaafar Subhani amelipinga sana, akaleta maelezo mengi ya uongo akilipinga jambo hili kwamba halipo. Haya ni mambo yameongezwa na Umar, anataja kwamba katika mambo yaliyoongezwa na Umar, na hali yakuwa ni kadhib. Jambo la ajabu ni kwamba wao wanaiona adhana neno as-salatu khairu minan naumi kwamba hili limeongezwa, tena wasema limeongezwa na Umar. Sisi kwetu Umar ni mtu ana nafasi, tujalie kaongeza yeye, lakini ana nafasi fulani, lakini wao wanakubwa zaidi kuliko hilo, halijulikani nani kaliongeza, bali wengine wajua nani kaliongeza. Nalo ni suala la ashhadu anna Aliyan waliyullah. Vitabu vyao vyaeleza kwamba walioliongeza hilo ni mufawidha. Tena Ibn Babawayhi al-Qummi na Saduq wanasema la'anahumullah, mufawidha Allah wa la'an, ndio walioliongeza hili, wao ndio wameongeza jambo hili. Sasa hebu tazama baina ya neno moja lililoongezwa katika adhana ya kwanza, tena alfajiri, watu washalala, watu bado wamelala, tena kaongeza Umar, na neno ambalo linakaririwa katika adhana zote tena limeongezwa na mufawidha. Mufawidha ambao wanadai kwamba Allah alipomuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamuumba na Ali, waliumbwa pamoja, akaegemeza swala la kuumba kwa Ali bin Abi Talib. Wenye itikadi hiyo ndio waliamua kuongeza kipengele hiki. Sasa kabla hujazungumza huku, utakana uzungumze hiki kwanza, kimetoka wapi? Kii kwetu hiki kimethibiti na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia akakubali, as-salatu khairun minan nawm, ikawa ni sunnatun taqririyatun. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, adhana ya alfajiri ni adhana mbili, si Ramadhani tu kama anavyosema muallif hapa, bali katika siku zote. Ama adhana aljumaa, kweli adhana aljumaa ni moja, ilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika katika zama za Abu Bakar. Siku ya Ijumaa palikuwa paadhiniwa adhana moja tu, kadhalika katika zama za Umar radhiallahu anhuma adhana ilikuwa inaadhiniwa ni moja. Katika wakati wa Uthmani, mji wa Madina ulikuwa tayari ushatanuka, watu ni wengi. Yeye alichokifanya ilikuwa anampeleka mtu, anamweka mtu katika njia za masokoni, aadhini, awaite watu wa sokoni kwamba wakati wa swala ya Ijumaa imefika. Kwa ikawa inaadhiniwa kama kuwaita watu huko barabarani huko. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na haya amehakiki sana kwa kirefu Sheikh al-Allama al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ajwibatu an-Nafi'a limasail Masjid al-Jami'a. Kitabu kakiandika siku nyingi tangu mwaka 52 kwa ajili ya Masjid al-Jami' pale Damascus. Ameeleza masaili haya kwa kirefu ya namna adhana inavyotakiwa siku ya Ijumaa, kama ikiwa hakuna budi watu hawasikii ile adhana ya Ijumaa kwa kuwa mji umekuwa mkubwa, basi mahali gani pa kuipeleka adhana hiyo ya kwanza ili watu waadhiniwe wasikie. Lakini lengo likiwa limepatikana, mfano kama sasa hivi kuna mukabbiratu saut, sauti ya kufikia hata huko uliko chini ya migomba huko na chini ya kitanda, huko wapi sauti itafika, ila ile imeondoka. Kwa alichokifanya Uthmani si bid'a, kwa sababu yeye ni katika al-khulafa ar-rashidun. Sisi ahli sunna tuamini ya kwamba al-khulafa ar-rashidun wanaweza kuweka kitu kwa maslahi ya dini. Katika masalihi ya dini kuna baadhi ya vitu wanaweza kuvifanya na vikakubalika kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu walioongoka. Kwa hiyo na yeye ni katika al-khulafa ar-rashidun, na likawa limekubalika hili katika wakati wake na masahaba, hakuna aliyepinga kwa maslahi yale. Kwa hiyo kusema hii ni bid'a si sahihi kwa upande fulani. Na adhana ya Ijumaa inaadhiniwa mlangoni, na hili ni katika mambo ambayo pia vile vile takiana yahuishwe. Na kipindi cha nyuma msikitini kwetu ilikuwa adhana inaadhiniwa mlangoni kule, waya mrefu ufika mpaka mlangoni kule, Muadhini apate kuonekana, tena ikiwa ni sehemu ya juu ni aula, lakini kama pale mlangoni au nje mlango, kwa sababu ni shaira min sha'air hadha ad-din, imamu wa muadhini atakiwa aonekane na sio mbele ya imamu. Umefahamu? Haya ndio yanayohakikiwa na wanawachuoni katika masala ya adhana ya aljumaa. Kwa hiyo itabidi mfanye maarifa wawe mrefu ufike kule nje. Upo? Na sasa hivi kuna maiki ya kuvaa, basi خلاص qudhiya al-amr. Tumefahamu jamani? Kwa leo itatosha darasa hii moja. Paadhiniwe alafu tukaribishe maswali. Tayib, tutaanza na swala ambalo liliwahi kuulizwa hapa tukalipa muda, nao ni suala la kuswali na viatu. Lakini kutungaza na maswali ya leo kwanza, alafu tutalizungumzia swala hili darasa ya leo inshallah. Tayib, swali kwanza, karibu wewe umejificha mbali. Naam, tafadhali. Leo sauti geuka, iltifat imethibiti. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala anazungumza kwamba lazima kuzunguka kwa sababu ni shiari katika shaairi za Uislamu. Muadhini aonekane, atakana azunguke, azungushe uso, yani shingo yake na uso wake na sio kifua. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa akilizungumzia suala la mtu anaadhini amama al-laqit, al-laqit ni hii mic, ameelekea laqit, je, atazungusha uso? Anasema sababu ya kuzungusha uso ni kutaka kuipaza sauti ifike mbali. Sasa kama yuko mbele ya laqit akizungusha uso sauti anaikwepa, kwa hiyo hatazungusha uso, atatazama pale pale. Hii ni rai na ijtihadi aliyotoa Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. ايش رأيكم? Nani rai yenu ni tazunguka azunguki? Tukijalia kwamba ni moja katika shaair za adhana, basi ilikuwa sawa sawa ni kuzunguka. Kama tukitazama malengo, kwa nini anazunguka, anazungusha uso, kama ikiwa lengo lake ni kunyanyua sauti, basi akikwepa hapa sauti hainyanyuki, yasikika yafifia, sio? Nyinyi mchagua ipi sasa? Na mambo yako namna hiyo, mchagua lipi? Taibuliza. Adhana zote, adhana zote atakiwa muadhini hapa mahali pa kuadhini awe ni sehemu anaonekana. Naam, tafadhali. Wewe leo nani yuko mbali? Alifundishwa adhana nao. Wewe ukaelewaje? Ukaelewa kwamba mingine katunga mwenyewe, mingine kaongeza Bilali katika adhana alfajiri, as-salatu khairu min an-nawm. Naam. Si mtunzi huyu, ni mualliq alifanya taaliki cha kitabu, Sasa ni bid'a, na kwamba ni bid'a haina maana yoyote. Na ni kweli kama ikiwa mathalan hakuna maiki, sio? Alafu watakiwa wewe uadhini sehemu ya juu, sauti ifike mbali. Wewe muadhinia khatibu kama vile muadhinia mtoto, kwamba watu wasikie hapa hapa, watu wa nje wasikie, kwa sababu hakuna mukabbirati sauti. Lakini masala ya kuadhini ndani, baadhi ya ahlul ilm wameyataja kwamba itafaa itakapokuwa kuna mukabbirati sauti. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala anazungumza kwamba kule kuonekana muadhini na adhini ni moja katika shairi za dini, kwa zifanyike ikiwa uwezekano wa kufanya hivyo upo. Sasa sisi uwezo wa kufanya hivyo upo, maandalizi yanaweza kuandaliwa yakafanyika hivyo. Naam.
Na ile kuweka mkono kidole hiyo ni ile
Watu weka vidole, si mikono tu, akafanya namna hii.
katika sunna.
Iliyothibiti ni kuweka vidole katika masala ya adhana, tutakuja kuyasomesha insha Allah kwenye darasa maalum.
Swali la mwisho,
Hamtauliza tena. Naam.
swali la mwisho kwangu,
Anafanya taqyid.
mchanganyiko nilikuwa nikisikia kuwa ikitokea msikiti pamoja na makaburi viko pamoja, itaondolewa kile kilichotangulia. Sasa nimeona katika hii darsa kwanza msikiti wa Quba tumeenda tofauti kidogo na
Msikiti wa Madina. Makaburi sasa yameondolewa, lakini hayako.
kwa hivyo utaratibu wa kwenda kujenga kile kilichokuondolewa, utaratibu upo, yani
Utaratibu upo, ukitaka kuondolewa naondolewa mathalan ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Ala kulli hali, Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari amezungumzia masala haya ya kuondolewa makaburi ya washirikina, na katika kingine ambacho kinazungumzwa kwamba la hurmata laha, hawana hurma yoyote, kwa hiyo imeondolewa na ardhi kwa sababu ilikuwa inahitajika, havikukutana vitu viwili. Kwa hiyo hilo litafaa.
yaani nachokusudia, kwa mfano tumemjengea kuna msikiti pamoja makaburi, alafu sasa pengine makaburi ndio yalikuja baadaye, ila tunaamua makaburi ndio yalitangulia, tunaamua kuondoa makaburi ili msikiti uendelee kuwepo. Kwa zama zetu za sasa hivi itajuzu?
Haitafaa wewe ndio mahali pana makaburi sasa tuiondoe makaburi tujenge msikiti, haitafaa.
Yaani tumeshajenga, tumegundua kwamba kuna makaburi, kwa hiyo tunaondoa yale makaburi,
Tutavunja msikiti kama makaburi yalikuja baadaye.
tutabaki kama kawaida.
Makaburi yatabaki kama kawaida. Lakini mfahamu kwamba haya yanayozungumziwa hapo ni makaburi ya washirikina, na ardhi tayari ishanunuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na havijakutana. Naam, tafadhali.
Yaani kuna maswali matatu. Na maswali matatu. La kwanza kunahusiana na adhana, kwamba kuna
Ambao tumesema tutatoa darasa inshallah. Lakini bado
adhana mbili, ambaye moja ilikuwa inasema as-salatu khairu minan nawm, ambayo ilikuwa inasema mwanzo, lakini kwa sasa hivi tunaona kuna misikiti kuna adhana ya pili inasema as-salatu khairu minan nawm.
Naam.
Sasa tunataka kujua
Niligusia swala hili kwamba kuna masala ya khilafu katika haya. Kuna baadhi ya maulama mpaka leo wanashikilia kama Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala, yeye anaona kwamba salatu khairu minan nawm inakuja kwenye adhana ya pili. Tutakuja kutoa darasa maalum, kuna bahthi imeandikwa maalum kuhusiana na masala ya adhana. Kunayo risala inaweza kulingana na hii kuhusiana na adhana peke yake. Kuna nukulati nzuri tu masala ya adhana na iqama, hata wakati watu gani, wakati gani watu watasimama wakati katika iqama. Je, ni mpaka mwenye kukimu aseme qad qamati sala au ni wakati gani? Na je, imamu akitokea tu watu watasimama? Ni masala kama haya. Kwa hiyo kuna umuhimu wa watu kufahamu vitu kama hivyo. Tafadhali. Naam.
la pili, inaonekana Mtume sallallahu alinunua kiwanja kwa ajili ya kujenga msikiti, kwa sababu msikiti unatakiwa kujenga watu wote. Sasa hivi ikatokezea mtu ana pesa zake akaamua anunue msikiti na ni kiwanja ili ajenge msikiti ambao ni wa watu wote, lakini mtu huyu ni mwenye msikiti ambaye ni salafi, anataka ajenge msikiti ausimamie yeye, na sehemu aliyofikia ni sehemu ya watu wa bid'a, na kawaida msikiti unatakiwa uwe ni wakfu. Sasa kwa kuhofia hiyo kwamba hapa anaweza akawa watu wa bid'a wakauchukua, akaamua kununua kile kiwanja, lakini msimamizi ni yeye pia. Yaani huo msikiti mwandamizi na kila kitu anasimamia yeye. Hili likoje hapa?
Swali lako liko wapi?
Swali langu liko kwamba inafaa hivyo kufanya hivyo, kwa sababu msikiti sisi unatakiwa uwe wakfu, alafu ni watu wa
Wakfu kwa ajili ya Uislamu, lakini Yesu ndiye anasimamia. Hakuna msimamizi. Ndio hivyo ifaa. Wewe katika wasimamizi wa wakfu. Umetoa wakfu wasimamie ili wapate kwenda sawa sawa. Hakuna sharti katika wakfu kwamba ukitoa wakfu basi mpe mwingine asimamie. La. Shatoa kwamba hii ni wakfu kwa ajili ya msikiti, alafu mwenyewe ukaamua kusimamia ili wakfu ufanyike kama unavyotakiwa. Naam, tafadhali. Naam.
Inaonyesha kwamba hii neema ya mic, yani spika kusikikana, imesaidia sana, na lengo kuu hasa mtu kutoka nje mojawapo ni katika kusikia mtu akiitana sasa na kwa ile adhana. Lakini kwa sasa hivi imekuwa imamu anaswalisha maspika ya nje, yaani msikiti wa pili inabidi sasa kuna haja ya piga kule, unasikiliza msikiti wa pili unaoswa.
Haya alishazungumza hapa, kaleta mzozo mkubwa hapa, maneno mengi na kuna buhuthi ziko, kwa hiyo leo halina nafasi leo. Tafadhali.
Kuna baadhi ya maeneo wanataka kukusanyana, yaani Waislamu wanataka kuitana, wanatumia jambo la adhana kuitana, jambo hili si sawasawa na
Nini? Unaitana?
Kuna baadhi ya maeneo Waislamu wanataka kukusanyana ama katika kufahamishana baadhi ya majambo, wanatumia kuitana kwa ajili ya wanatumia kuitana kwa kutumia adhana, wakihofia kengele katika mambo yasiyofaa ama kutumia kama hayo. Sasa jambo hili linafaa?
Kutumia dhana kuitana, labda pengine kuna chakula kiko tayari, mtu aadhini Allahu Akbar Allah, saa 8 mchana au saa 4 asubuhi, watu kija hivi chakula tayari. Ndio hivyo au kusudia hivyo?
Yaani Waislamu
Ndio Uislamu tena kwenye kula hapo. Chakula tayari kimeiva, mmoja aadhini. Nini jamaa anasema kuna chakula hapa tayari. Huo ni mfano tu. Na hiyo ndio athari ya fatwa. Ukitoa fatwa jamaa itafanyika hivyo. Sio kwamba haya yafaa watu kwa ajili ya kuitana tu Waislamu itafaa, basi utasikia mtu achukua maisha kimewasha, pengine wanafunzi wengine wako wapi sijui kwa buadhana hapa asubuhi saa 4 uji tayari. Nini? Fatwa imetolewa yafaa. Sasa natoa mfano kama hali kama hivyo, tunakusudia hivyo sio? Sisi hatujui kusikia kwa salafu jambo hilo, wala tuna sunna katika hilo. Wallahu a'lam. Tayib, labda tafadhali.
tunaona watawala wa Uthman radhiallahu anhu kwamba alikuwa
Tukitaka kuadhini adhana mbili basi iwe kwa hikma hiyo. Katika siku ya Ijumaa tukitaka kuadhini adhana mbili kwamba hii ya kwanza haiwafikii, sasa tufikishe kule mahali ambapo itawafikia. Wengine wakaona ni jambo lina saa, lina upana, wala haihitaji kufanya takyidi. Ndio maana katika misikiti al-Haramain, al-Masjid al-Haram, al-Haram al-Makki wal-Haram al-Madani, waona adhini adhana mbili mpaka leo. Lakini kwa sababu ni kulazimu lile ambalo kulazimu ile hali ya mwanzo ilivyokuwa, na kwa kuwa hali ya pili ilikuja kwa sababu na sababu imeondoka kwa hizi alat alhaditha, basi tubaki katika asli. Wallahu a'lam. Kijambo hili lina aqwali na ijtihadati za ahli ilmi, lakini wa khair alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suala la ambalo lilikuwa limeulizwa tangu juzi, swala kuswali na viatu. Kwanza atakayefahamike masala haya ni masala yamekuja kwa jawazi, kwamba ni jambo jaiz, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo katika zama zake, na baada yake watu walikuwa wakiendelea hivyo, kwa sababu watu walikuwa wakiswali katika mchanga, na kilichofundishwa ilikuwa mtu anapokuja msikitini, kabla ya kuingia msikitini anatakiwa kuangalia viatu vyake, kama vina najisi au uchafu wote atauondosha kwa kuvisugua viatu vile kwenye ardhi, kisha ataswali. Huo ndio ulikuwa utaratibu. Sasa hivi utaratibu Ulivyo katika misikiti yote ya Waislamu ulimwenguni, ukiingia utakutana na mazulia na watu kanzu zao safi kabisa wameingia misikitini. Ukija na viatu vyako au watu wakiruhusiwa kuingia na viatu, basi hali itabadilika. Pamoja na kwamba sunna haiondoshwi kwa sababu ya mambo fulani fulani, lakini utaratibu ulikuwa hivyo na hali sasa hivi imebadilika, imekuwa tofauti kwa muda mrefu tu, kwamba watu huswali. Tunazungumza kwamba hili swala ni swala la jawazi, swala la jawazi, si kwa maana kwamba wakati wote Mtume swalla salam alikuwa akiswali swali na viatu, kwa mpaka chumbani kwake, nyumbani kwake alikuwa swali na viatu, la. Kwa ni suala la jawazi, na baadhi ya wa ahlul ilmi au baadhi ya mashaikh wameandika vitabu na wana bahthi maalum katika masala haya, as-salatu fi ni'al, kuswali na viatu. Kwa ni jambo lipo. Kwa hiyo si sahihi wale wenye kupinga moja kwa moja kwamba utaswali vipi na viatu, utaingia vipi kadha. Ukitaka istidlali, wanatoa istidlali, wanatoa dalili kwa aya kwamba Allah tabarak wa taala aliingia, Allah tabarak wa taala alimwambia Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam alipofika katika bonde la Tuwa, akamwambia fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas Tuwa. Kumbuka wakati ule tuko Dammaji miaka ile, maana pale msikitini watu huswali na viatu wakati wote, swala zote, au hata kwenye darasa watu wengine na viatu vyao msikitini. Kuna bwana mmoja alikuja, asijui alitoka wapi yule, lakini alipoona ile hali akangatazama, hakuvumilia. Swali iliposaliwa tu akasimama, akashika maiki, hajaomba ruhusa kwa mtu, akaanza kuteremsha aya hizo. Vipi Uislamu unaingia viatu msikitini? Hadha baitullah. Ha? Akalalamika pale, akataja aya hiyo ikiwa katika bonde tu, sehemu ya wazi, ambayo fakhlana alayka, vipi nyinyi mnaingia viatu msikitini? Akazungumza hapo, wewe unaweza kupanda kitandani kwako na viatu? Watu wakamsikiliza, alipomaliza wengine wakamwita pembeni, akaelekezwa kwamba kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini pia mashaikhi wakawa, hata Sheikh Muqbil akawa anahusia kwamba watu wasije wakaingia katika mambo haya wakayapeleka katika miji yao, pengine unaweza ukapigwa mpaka ukafa. Kweli kuna misikiti wewe ukiingia na viatu vyako, hata kama umezinunua sasa hivi, watu wakuona wanunua viatu vile pale vipya kubadhi zako, haya ingia navyo msikitini, utakufa hapo msikitini. Umefahamu? Sasa si kila ambacho chajulikana watu ukifanya, si kile unachokijua tu kwamba hili liko hivi basi wafanya hapo hapo. Tumefahamu? Si kile kinachojulikana chafanywa. Vitu vingine vinahitaji taalimu, alafu pia vinaangaliwa athari yake. Pengine hapo na watu wameelewa, lakini sasa hebu fikiria mathalan, wanakuja watu wakuta safu ya mbele watu wote hapo wamekaa wengine na raba zao. Sasa hawa jamaa hawa dini yao hawa ni kwenye Ukristo hawa. Bado mabenchi tu sasa hapo kuwekwa, watu wakaswali kwa kukaa sasa ni mabenchi. Yaani jamii inashindwa, haikubaliani kwa vitu kama hivyo kwa haraka. Kwa hiyo unaweza ukazuia mambo makubwa katika dawa kwa sababu ya njia kama hizi. Lakini kama uko nyumbani kwako, swali na viatu. Uko nyumbani kwako bwana, chumbani, tandika mkeka wako vizuri, basi vaa viatu vyako swali. Hujakatazwa, wewe tazama tu viko safi au haviko safi. Kwa wewe na ahli yako haina shida. Lakini kuna mazingira ni lazima ufahamu kwamba kuna jamii. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kufanya jambo, ile Al-Kaaba ile ilikuwa imejengwa kwa duara, ile ni mudawwar katika zama za Ibrahim. Kawaida ya Ibrahim ile Al-Kaaba ilikuwa kwa duara. Watu wa jahilia walipoivunja ile wakaijenga murabba, alafu kuna kipande wakakiacha kwa sababu pesa zao mali yao iliisha, wakashindwa kumalizia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoichukua Makka Akawa ana uwezo wa kufanya na kuirudisha Al-Kaaba katika asili. Na akamwambia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, laula qaumuki hadithu ahdin bil islam au laula qaumuki hadithi au hadithu ahdi bil islam, lau kwamba sio jamaa zako kwamba ni wageni katika Uislamu, la hadamtu al-Ka'bata, ningeivunja al-Kaaba. Nasema kisha nikaijenga ala qawaidi Ibrahim, katika ile misingi ya Ibrahim vile vile. Lakini nikiivunja al-Kaaba leo hawa wataanza angalia sasa, amekuja kuvunja al-Kaaba, itakuwa ndio mazungumzo ya mji mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, ndio matusi kwa Waislamu. Sasa huyu amekuja amevunja al-Kaaba. Alimuhimu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaakhirisha masala haya, hakufanya hivyo yeye katika utawala wake, wala utawala wa Abu Bakr wala Umar wala Uthman wala Ali wala kipindi cha Muawiya. Hakuna aliyethubutu kuvunja al-Kaaba na kuijenga tena upya. Abdullah ibn Zubairi katika wakati wake akaivunja al-Kaaba akaijenga katika misingi ya Ibrahim vile inavyotakiwa. Na yeye hakukubaliana utawala wa Yazid ibn Muawiya, ikawa yeye atawala Makka, iko chini yake Makka kwa muda mrefu tu, mpaka Yazid ibn Muawiya alipomtuma Hajjaj ibn Yusuf kwenda kumkamata Abdullah ibn Zubairi au kumpiga Abdullah ibn Zubairi na ikiwezekana hata kumuua ili arudi katika utiifu wake. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa na jeshi katika mji wa Makka. Abdullah ibn Zubair alipozidiwa akaenda akajifunika katika Kaaba pale, wakaipiga al-Kaaba kwa minjaniq, wakaivunja, wakaisambaratisha yote, alafu wakaijenga tena kama walivyojenga watu wa jahilia. Si mnaelewa? Ibrahimu alijenga mudawwar, sio? Walipokuja washirikina wakaijenga katika umbo la murabba, umbo la mraba, pande zake nne sawa, wakaijenga hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamani kuirudisha katika umbile la kwanza, hakuweza kufanya hivyo kwa sababu watu ni wageni. Sasa Uislamu umestakiri vizuri katika zama zile za Abdullah bin Zubair, akaijenga vile alivyotamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile ilivyokuwa katika zama za Ibrahim. Lakini Hajjaj bin Yusuf akaja akaivunja na akairudisha vile vile kama ilivyojengwa na watu wa jahilia, kama vile inavyoonekana leo ilivyo Al-Kaaba. Umefahamu? Na leo mathalan kama serikali ya Saudi Arabia itaamua iivunje tena Al-Kaaba ijengwe katika umbile lile, watu watasema wamebadilisha dini hata Al-Kaaba pia. Hebu niambie inakuwaje kama mathalan wataamua kwamba tuivunje Al-Kaaba tuijenge vile alivyotamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake yatakuwaje? Tutakuwa na maneno mengi kwa sababu watu ni wageni katika dini. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaweza vikaachwa visifanyike kwa maslahi fulani, na unaweza katika wakati mwingine ukatabik masaili fulani na fulani kwa maslahi fulani, na mingine ukaacha kwa maslahi haya, lakini katika dini ili jambo limethibiti, hatuwezi kusema kwamba jambo hilo halipo. Wallahu ta'ala a'lam. Tafadhali. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko Madina, yani tujalie mathalan Quba ni kama Maranzara, alipofikia alifikia kule msikiti upo. Sasa amekuja Madina, Madina hakuna msikiti. Kwa hiyo akajenga msikiti Madina kwenye mji sasa. Kule ni pembezoni mwa mji. Tatosha kwa leo. Na sijaelewa. حول حفظ نسب الشريف.
Ana udhakiruka haula alhifdhi nasabuhu sharif kaifa tara fi dhalik, yani sijaelewa. Kwani ukumbusho wa kuhifadhi. Jazakallahu khairan. Aliandika basi tumsikilize kwanza. Nani? Tumsikilize nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. طيب mengine tutafutia baadaye باذن الله. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.